Asanteni sana. Haya, ya mwisho vile mumesikia. Eh? Ah, ngoja kidogo. Tutawapatia nafasi, ngoja. Vile mimi nasema, Mheshimiwa Rais, leo sisi tumefurahi kama watu wa Busia. Vile mumeelezwa, hii matembezi ya Mheshimiwa Rais kuanzia jana, tumeona project ya karibu bilioni 3 kule Budalangi ya michele. Tumekuja hapa Nasewa, iko project ya bilioni 1. Leo hapa anazindua project ingine ya bilioni 1. Kama Kenya hii mambo ingekuwa inaendelea namna hiyo for the last 60 years, sisi wote pia tungekuwa tumebadilika. Sasa rais anajaribu kuhakikisha kwamba Kenya yote tunafanya pamoja. Na ndio hiyo mambo alianza ya broad base, wengine tuliona mbele. Kwa sababu tunajua baada ya hizi factory za miwa kuanza kusambaratika, watu wetu ndio waliumia sana. Wakati miwa zilikuwa zinafanya, si pesa ilikuwa huku. Na saa ile anajaribu kunyorosha, watu wengine wanaleta nyefu nyefu. Wanaongea mambo haieleweki. Si ile miwa inaenda hapa Mumias mingi, si wakulima pia wanatoka hapa Busia? Si wengine wamepata bonus. Sasa ile jirani yetu, ile kijana rafiki ya Mulanya, namwambia we concentrate watu wako kulima miwa. Wachana na siasa ya pesa nane ya kuchekesha. Hatu unafuata wakina Kalonzo ambayo wakiona sisi tukipewa kitu wanaanza kuumwa. Kitu inamuuma. Mliona hiyo? Sasa ile watu wa kahawa wanapewa hawaongei. Sasa ile majani chai wanapewa hawaongei. Sisi tukipata yetu ambaye ni haki yetu, kwa sababu watu wetu wamehangaika sana na kuadhirika mambo ya miwa. Sasa ile wanaanza kunyorosha, hao ndio wanaanza kuleta siasa. Ati tumehongwa. Tumehongwa ama tunapewa haki yetu? Tunapewa haki yetu. Si mliona ule mwingine alikuanga wa shares? Mlikuwa mnamjua ule mtu ya shares? Si alikuwa anatembea anasema sisi hatuna shares? Angekuwa hizi vitu nimetaja hizi mabilioni tungepata. Hata sasa ile rais alikuwa anasema tujenge EPZ, yeye anakataa. Lakini ya Mungu ni mengi. Baada ya miaka 2 yeye ndiye ako nyumbani. Na sisi ndio tuko ndani. Maana kwa hatula abundu aho mnataka tuachilie? Siku akonyere ngemba achimu siku hatukuisire. Ile tulikuwa tunatafutia shoka, upepo ilituangushia. Na hatuachilii. Wewe ukiwa unafikiria tutawachilia kwa hula. Hii mambo Mulanya amesema hapa yote itafanyika kama hatuko ndani. Hata Agwambo iko ndani. Si kura ya Agwambo ni moja tu ya kutoka hapa Kenya. Ni ya William Samoei Ruto. Sasa mtu anakupea kura na wewe unasema tuweni supporter ya Agwambo na bado unatapatapa. Wewe utakuwa unajua unafanya nini? Kwa sababu kura ni ya Rais William Samoei Ruto. Na sisi wengine tutapiga tu makofi na kusema haleluya. Baba amepata ya wakina Oparanya na wandaisi wako hapa. Sasa huyu si umeona sitima amesema kesho mataa itakuwa hapa. Ikiwezekana kama ile mtu ya shares angekuwa hapo, huyo mtu si aende kabisa. Aweo kabisa. Tudili na yeye wakati ikifika. Mtatupatia nafasi tuanze kutembea na rais wakati ya siasa ikifika. Ndio tuoneshe hii watu vile siasa huwa inafanya. Wajue Kenya ni kubwa. Kwa sababu efwe kubola mwana ogenda hirangina makesi. Sikarikario. Sasa rais, wewe hizi mabarabara wamehesabu, tunataka kuona hii Nasewa ikiwa another city. Tunataka kuona hii Nambale ndiyo ilikuwa town ya zamani. Na inataka ipangwe vile umetuamrisha, tutaketi naye tupatiane udongo ya hiyo soko na kila kitu. So uelewane. Mambo ni mengi, sitaki kuchukua zaidi ya hapo. Mheshimiwa Rais, rudi tena baada ya miezi 2, miezi 3. Wale wanasema unafanya siasa, wewe rudi hapa, watakuja kuona ile maneno unafanya. Aya, Chairman Yenyolo Malom. Rais unanikubalia? Aya, kuja hapa sema. Yema sana. Aya, dakika moja tu. Haya, sema ile hii watu wanasema.
Boda boda power. Boda boda power. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa kuja kwako, kwa sababu mambo ya SHA saizi kama bodaboda tumeingia ndani, tukipata shida kama ya ajali tunatibiwa.
Siko sawa sawa? Na tutajirejesti sisi wote tuingie ndani. La mwisho, Mr. Rais, this time you were here na ulitembea hizi sub county zote na ulikuwa unaachilia mita moja moja. Hapa na Mbale ukatuagiza na ikawa ni deni, na dawa ya deni kufanya namna gani? Si amekuja. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, boda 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 na rais. Boda boda wako na rais. Asante. Hivi ndivyo simumbora kare kare. Ulane ngo bindu vinda khamarire khandi ne musimubola asante.
Sema ati nilikuwa napatia watu wengine, lakini hujasema ukweli. Mimi nilikuagiza.